Hapa tatizo letu lingine ni malisho. Tunashukuru kwamba wizara tulishakwisha kuanza kazi ya kutengeneza mashamba ya mfano ya malisho, lakini bado tuna ekari za kutosha za kutengeneza nyanda za malisho. Tumeita wadau wa kutuunga mkono katika serikali juu ya kufanya kazi hii. Tunashukuru Mheshimiwa DC amefanya kazi nzuri. Sisi wizara tumejipanga kufanya mambo mawili matatu kwa haraka katika kuunga mkono hili jambo. La kwanza, kuondoa vichaka hapa, kwa sababu eneo tulilonalo ni kubwa, ni zuri. Hectares, tunataka tuanze na hectares 3,500. Sasa hectares 3,500 tukifanikiwa kuzisafisha na kuweka nyasi kama hivi tulivyofanya hapa, tunaamini kabisa kwamba tutakuwa tumefanikiwa. Jambo la pili ambalo tunakwenda kulifanya hapa, tunakwenda kutengeneza mabanda ya kuhifadhia nyasi. Na jambo la tatu, tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Maji, sisi wenyewe na mkoa, kuchimba visima, kutoboa visima vingi zaidi. Pamoja na ukweli kwamba tumeshatengeneza mabwawa, liko bwawa lililotengenezwa na Wizara ya Maji, liko la bwawa lililotengenezwa na sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini bado katika maeneo yale ya mashamba, hasa haya ya mashamba, sehemu hizo ambazo tunakwenda kufanya clearance, tutakwenda kufanya utoboaji wa visima, boreholes, ili kusudi maji yawe yanapatikana muda wote katika hayo maeneo. Na zile sehemu ambazo zina majosho pia vile vile tutakwenda kuhakikisha kwamba vile visima vinapata maji. Yale maeneo yote yenye majosho ni lazima tutatoboa visima ili majosho yetu yawe na uhakika wa upatikanaji wa maji wakati wote.